Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga ameitaka Wakala wa Nishati Vijijini REA kutafuta njia ya kuwashawishi wananchi kujiunga na huduma ya umeme badala ya kusubiri kipindi cha mavuno. Kapinga ametoa maelekezo hayo alipokuwa akizungumza na watendaji wa wakala hiyo jijini Dodoma, ikiwa ni sehemu ya ziara yake katika taasisi zilizo chini ya Wizara ya Nishati, ambapo ameiomba wakala hiyo kuwa na ubunifu katika miradi hiyo.
Ishu nyingine kubwa ambayo ni lazima tukubali kuunganisha wateja, it's a problem. Miradi inamalizika lakini kuunganisha wateja ni bado ni kizungumkuti. Waga tunajipaga moyo labda wakati wa mazao, sijui wakati wa kuvuna wateja wataongezeka, lakini it's not the case. Ni lazima mkae upya muone what's the plan ya kuunganisha wateja, kwa sababu fedha ambazo tumezitoa kwa ajili ya miradi ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo haita make sense unaenda kwenye kijiji wateja 5 au 10 tu ndio wameunganishwa. Kwa hiyo ni lazima, na namna ya kuunganisha wateja huku ni sensitization, ni uhamasishaji. Kila maeneo kuna vitu ambavyo wanavipenda kwenye maeneo yao. Kule kwetu tunapenda ngoma, tunapenda pombe. Utawakuta vilabuni, utawakuta. Na sio kwamba hawana pesa, wana pesa. Sio kwamba anashindwa kulipa 27,000, lakini kama nilivyosema issue ni nini? Akiangalia wiring anaambiwa ni 400,000 ama 500,000. Niliwaambia mkae na wale mafundi kwa sababu sasa hivi kwa upande wa TANESCO wanawafahamu wale mafundi kwenye maeneo husika. Wafanyie wananchi wiring za bei rahisi. Kwa hiyo sasa sawa, ni kazi ya kushirikiana na TANESCO, lakini kazi ni ya kwenu. Ni lazima mpush ili wateja wazidi kuongeza, kwa sababu kwenye maeneo yote ukipita kuunganisha wateja bado ni kizungumkuti. Sasa hatuwezi kukamilisha miradi ya fedha nyingi afu wananchi ukipita kwenye eneo ambalo unaona kuna nguzo afu kuna nyumba ambazo haziwaki umeme, inakuwa unbecoming kidogo. Mmeona, kwa swala la kuunganisha wateja tulichukulia kwa uzito kama vile ambavyo tunasimamia miradi itekelezeke, kwa sababu kuna outcome na output. Ile ndio output, kwamba sasa tunaona mwananchi ana umeme. Sehemu kubwa sawa ya fedha ni huko kupeka miundombinu, lakini sasa tunataka kuona mwananchi umeme umewaka, na watu wetu ni umeme wa taa tu. Kwa hiyo hilo pia tulipe nguvu, itatusaidia sana. Lakini vile vile kwenye maeneo ambayo kuna changamoto tuanze kufikiria tunafanyaje. Tuanze kufikiria tunafanyaje. Na mimi waga nina principle moja. Mimi waga najiambiaga ukweli mno. Yaani mwenyewe ukweli nikikaa na waga najiambiaga kuna sehemu fulani sikubaliki. So unajua nature ya binadamu tunapenda kusifiwa eh? Lakini waga mimi nikikaa nikijitafakari nasema kabisa kwenye jimbo langu kuna mtu huyu na huyu na huyu na huyu hawanikubali. Kwa sasa nafanyaje? Najievaluate afu nakuja na mkakati. Kuna baadhi ya watu ambao watamfanya nini? Huu mradi hautakamilika kwa maeneo yao.
Kwa ufupi, tuna miradi 12 ya kupeleka umeme vijijini ambayo sasa hivi iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji, na miradi hiyo itapeleka umeme kwenye vijiji na vitongoji vyenye ujumla wa 13,477. Na katika maeneo hayo, maeneo 9241 yameshafikishiwa umeme na wateja karibu 400,000 wameshaunganishwa na umeme. Gharama ya miradi yote ya 12, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni shilingi trilioni 3.9. Na hiyo miradi 12 inatekelezwa kwa kandarasi tofauti 127. Niliomba kidogo niuelezee mradi mkubwa unaoendelea wa awamu ya tatu mzunguko wa pili. Mheshimiwa Naibu Waziri, huu ndio ule mradi ambao tunasema utaenda kuhitimisha safari ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote. Huu mradi ulianza na vijiji 4348, lakini baadaye wakati tunaanza kuutekeleza kuna vijiji vingine 642 vilionekana havikuingizwa kwenye mpango na hivyo kwa sasa hivi mradi unatekelezwa kwenye vijiji 4090. Mheshimiwa Naibu Waziri, hivi vijiji 4090 vilishaunganishwa umeme, Ndio tutakuwa tumekamilisha upelekaji umeme kwenye vijiji vyote 12,345. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika vijiji hivyo 3,490 mpaka hivi tunavyoongea, taarifa ya mwezi wa 10 mwishoni inaonyesha vijiji 3,066 vimeshapata umeme.